Shida ni timu imechoka, na kwanza cha kumshukuru Mungu kwamba hatujafungwa goli nyingi na timu imechoka. Na baada ya matokeo ya leo wachezaji wa Simba sasa wasianze lawama. Tunapoenda kufanya lishafu ya timu, kwa mfano mchezaji kama Kanuti ametuangusha sana msimu huu. Kanuti game ya Ahly ya kwanza hapa, dakika ya kwanza akakosa goli, dakika ya 4 kakosa goli la wazi. Game ya ASEC Mimosas dakika ya 88 mpira ubaki dakika 2 mpira uishe, kakosa goli ambayo tungeshinda tukawafunga Galaxy, tungeongoza kundi, tukakutana na timu dhaifu ya pili. Leo hii dakika ya kwanza kakosa goli la kichwa, dakika ya 4 kakosa goli yeye Diarra ameshalala. Kwa hiyo si viongozi wa Simba naomba ujumbe wafikie, Kanuti ni average player, hatumtaki msimu unaokuja. Tunataka watu ambao nafasi moja wanapata. Alafu kitu kingine, kocha Benchika siwezi kumlaumu sana, lakini amefeli mara mbili mechi mbili hizi. Mechi ya kwanza ameanza na force number 9 Saido. Hii mechi ya tatu anaanza na force number 9 ya Mlipi. Sababu anamwanzisha kama Kibu mshambuliaji, lakini Kibu anacheza vizuri akitokea pembeni. Saido huwezi kumwonyesha force number 9, ni mtu mzee. Hana nguvu, leo kwa akigusa mpira kina Baka akimgusa ameanguka. Huwezi kushinda kwa mpira kama huo. Na wale washambuliaji wawili Jobe na Fredi, kitendo cha kuanzia nje, maana yake tayari maana yake ni statement kwamba Simba hatuna washambuliaji. Yaani kitendo cha mechi ngumu kama hizi wanaanzia nje, maana yake Simba haina washambuliaji. Ubingwa hamna, ubingwa hawezi kuwepo, lakini cha msingi tu ni kwamba baada ya kufungwa leo, bahati nzuri Azam ametoa sare na Mashujaa. Kwa hiyo cha msingi Simba hapa tujihakikishie, kwa sababu Azam na Yanga wana ushirikiano sasa hivi. Kwa sababu ile Popati yule ana uyanga Yanga yule. Kwa hiyo cha msingi Simba waache upumbavu wao hizo kutoa sare na kina Mashujaa, hii timu ndogo ndogo. Wakisha hizi mechi zilizobaki washinde ili wamalize nafasi ya pili, kwa sababu CAF wamesema msimu ujao Confederation inaweza ikatolewa, alafu klabu bingwa ndio ikawa ya pili, lakini bado kuna timu zimekataa. Kwa hiyo kuna uwezekano Azam na Yanga wakatengeneza mazingira ya kushirikiana hizo game zile timu vibaraka wa Yanga ambao nilikwambia ziko kama 7 zikawaachia Azam, alafu Simba tukamaliza, kwa sababu Azam wakishinda viporo vyao na sisi bado Azam tutawashinda kama pointi 2-3. Kwa hiyo Azam wana uwezo wa kushinda wakamaliza nafasi ya pili, kwa sababu Azam na Yanga wana ushirikiano. Kwa hiyo cha kufanya Simba pamoja na kupoteza leo ubingwa hamna, tujitahidi tumalize nafasi ya pili ili mwakani pamoja kwamba tuko ranki namba 5 tucheze kimataifa. Wakiendelea na ujinga wao huu, wanacheza wa ovyo ovyo, watamaliza nafasi ya 3, itakuwa ni aibu. Kwa hiyo Azam na Yanga wacheze kimataifa, Simba wacheze Confederation.
Basi neno lako la mwisho tumalizie.
Neno langu la mwisho. Neno langu la mwisho mimi narudia pale pale. Mo juzi amekaa kikao na CEO. Najua CEO anaenda muda wote anajiuzuru kwa sababu amefuta nani zote za Simba. Kwenye mkutano wake CEO wa Simba amefuta. Lakini mimi ninachoweza kusema, Mo juzi ametuambia, ametangazia dunia nzima wana Simba kwamba tutulie, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Mimi naomba mwakani wasiangalie sura ya mtu. Mwakani mtu kama Kanuti ni mchezaji mzuri lakini ni average, yani mchezaji wa wastani. Huwezi kukosa nafasi timu mara tatu zote unashinda. Leo hii ile dakika ya kwanza akakosa kichwa cha wazi, yuko na kipa. Dakika ya 5 Diarra beki nani Jobu kafanya utumbo. Diarra ameshalala, goli hilo hapo, piga hata goli kabutua nje. Kwa hiyo watu kama wale hawatufai. Tunataka watu ambao katili golini. Alafu bahati mbaya leo Simba nafasi nzuri zilikuwa zinakuta watu wajinga wajinga ambao wanakosea nafasi. Nafasi nzuri kama zile hata mechi ya Ahly haziwakuti mtu kama Chama, zinawakuta watu wa kawaida ambao sio wazuri. Kwa cha msingi ninachoweza kusema tu kwamba Simba pale nafasi zifuatazo, watu wafuatao hawapaswi kurudi msimu unaokuja. Saido anatakiwa atuache, Miquissone anatakiwa, timu imemkataa, atafute timu nyingine aidha kwa mkopo au aachwe. Pale Klamu arudi pembeni. Simba wale washambuliaji wawili, aidha Jobe abaki kama wanaweza kuwatoa wote au watoe wote wote mshambuliaji namba 8 pale. Alafu Ngoma tunataka na viungo namba 8 ambao wanajua kudribble, yani leo Ngoma goli la pili tumefungwa kwa sababu ya ujinga wa Ngoma. Uliza kwa nini?
Kwa nini?
Ngoma amepata mpira, mpira 1-2 vizuri anaenda golini. Baada ya kuzuia mpira, yeye anacheza 1-2 akapoteza mpira, tumeenda kufunga goli. Kwa kitu kingine na wale namba 4 wawili, wale Saido Amini Shemaloni na nani, wale ni wachezaji, ni mabeki wazuri, lakini wale asili yao wote namba 4. Uliza kwa nini? Kwa sababu Chemaloni alivyokuwa anacheza kule Cotton Sport Alikuwa anacheza namba 4, alafu kuna beki namba 5 anamkabia. Huyu Inonga ni asili yake ni namba 4, yani mkabaji anakaba kama vile anafanya Baka. Alafu kuna namba 5 ambaye anamaliza. Ndio asili yao. Ndio maana namba 6 wanacheza. Ndio maana timu ya taifa ya Kongo nani anacheza? Mbemba yule. Ndio anacheza namba 5, namba 4 anacheza Inonga. Wale namba 4 wote wanashindwa kutumana. Ndio maana wakichezaga wawili inakuwa shida. Lakini kama mwakani tuendelea nao basi waanze kufanya mazoezi, mmoja ajifunze kucheza namba 5 vizuri. Alafu kitu kingine mimi narudia, Kapombe amechoka. Yeye mwenyewe alishasema hadi kuna siku aliulizwa, unasemaje? Akasema ni kweli mimi nimecheza sana. Ukiangalia hii timu ya Simba tulionao bado ina kivuli cha ile Simba 2018, 17, 18 akina Chama, wakati Chama anakuja. Bado ni ile ile. Kwa hiyo Simba watufanye mwakani wafumbe macho kama walivyofanya Wydad. Wydad wametoa mwakani wanakuja wanaweza Club World Cup. Wamefumba macho, watatoa karibu nusu ya kikosi. Simba wachezaji wa kimataifa pale kufumba macho. Yaani kama Chama hata anabaki. Nimesikia kama anaanza, kama hata Chama ikiwezekana atoke aje kiungo mshambuliaji mzuri. Kama Chama anabaki, awe ni mtu ambaye sio wa kuanza, yani awe sio tegemezi kwa sababu amechoka. Alafu Ngoma asiwe mtu wa kutegemewa kwa sababu Ngoma anajua kucheza pasi lakini amechoka umri. Yaani average ya timu yetu ni miaka 32 mpaka 31. Namba 2 tupate wa kimataifa. Au kama ni hapa basi awe tu tumhakikisha namba 2 awe anajua kucheza mpira. Sasa Kapombe mwenyewe ashasema mimi nimechoka, Simba wameng'ang'ania Kapombe, Kapombe. Yule Mwenda sio mtu wa kumtegemea. Mwenda anatakiwa awe ni backup, yani mtu wa kumsaidia namba 2. Kwa hiyo ndio Yanga mwaka huu leo hawakuwa na timu nzuri. Yaani leo Simba tungekuwa katili golini, tulikuwa tunafunga hata goli 5 leo. Yanga leo hawakuwa vizuri. Yaani wamecheza kwa sababu wamepata huo ushindi wa 2-1 kwa sababu Simba ni mbovu. Yaani Simba haina bado hatuna ukatili golini kwa sababu leo wamecheza kitu gani cha maana? Kipindi cha pili tumecheza mpira sisi wote. Kwa hiyo ndio hivyo, maoni yangu ni hayo tu.